Shule zimefunguliwa.
Ebana, kwa kweli shule zimefunguliwa.
Tuwe makini katika barabara zetu.
Walioko mijini, vijijini au nyanjani,
Mambo mengi yanafanyika barabarani.
Watu wanaporwa, kuna ajali, kunyanyaswa na kadhalika.
Unaposafiri hakikisha umezingatia usalama wako mwenyewe.
Madereva wasiwe kwenye mwendo wa kasi.
Overloading barabarani ni hatia.
Wale wanaotembea barabarani watembee katika sehemu walizotengewa. Abiria, usalama wako haki yako.
Usalama wako haki yako. Ujumbe huu umeletewa na ROGY TV kwa ushirikiano na Rogy Radio. Your safety is our priority.
Your safety our priority.
Yaani mpenzi msikilizaji, mtazamaji wetu, kumbuka kwamba ni Otieno Rogestos, ukipenda nite kijana kutoka ng'ambo, ukipenda call me the Bombardier, ukipenda pale the suspect is my name.
Kila siku nakwenda kwa jina Presenter Crazy the Show Master. Kama uko na muda basi unaweza niita Presenter Crazy, nitakuwa naitika. Na kama una muda basi ukiniita Presenter Crazy the Show Master nitakuwa naitika.
Mwenzangu the show master, kumbuka siku ya leo tunawatafuta nani na kipindi ni gani?
Naam. Wana SAFARICOM
Na kuambia katika kipindi cha tunasema kwamba the regrettable moments.
Moments.
Katika kipindi cha the regrettable moments, ningependelea pale tutafute the Safaricom team, na baada ya kutafuta the Safaricom team tutakuwa tunauliza pale yule mtu ambaye atakuwa anapokea simu, tutakuwa tunamuuliza any moment ambao pale kwa maisha yake amewahi na akasema kwamba ningelifanya hivi na kwa sababu nimefanya hivi, na bila shaka bila kupoteza wakati wacha tutafute the Safaricom team.
Naam. Naam. Mambo yangeenda hivi, yalienda hivi. Naam. The Safaricom
The Safaricom team wanasemaje?
Team.
Tuone kama the Safaricom watakuwa wanapatikana on the table, watakuwa wanasema namna gani? Lakini pale, mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu, popote kokote ulipo pale, wakati huu unaweza pale piga simu 07 68403271 ili tupate kuzungumza, tupate kulonga pale, kama pale iwapo unataka kutoa maoni, iwapo ungependa pale tukupigie,
Welcome to Safaricom Customer Care. Safaricom is for you. Dear customer, for SIM replacement services, kindly visit the nearest Safaricom Care outlet with your
Naam.
weka tu pale chini, tutakuwa tunaangalia, itakuwa ni vizuri tena sana.
ID for assistance. Dial *100# to locate a care outlet near you.
Lakini kumbuka ni kipindi cha Regrettable Moments pale.
To enroll your voice,
Moments.
Niite kaka Otieno Rogestos, ukipenda kijana kutoka ng'ambo, ukipenda the boy from abroad, ukipenda pale the suspect is my name.
press 1. To continue to main menu, press for M-Pesa reversal and other M-Pesa services, press 1.
Siku zote nakwenda kwa jina Presenter Crazy.
To report fraud numbers STUK, SIM replacement and other queries with your line, press 2.
Kwenye mitandao yangu ya kijamii ni Presenter Crazy the Show Master.
For Hustler Fund, Fuliza and other loan services, to reverse money sent to the wrong number, press 1.
Bila kusahau Rogy TV, Rogy Radio msikilizaji. Kila mahali ni Rogy Radio, ROGY TV msikilizaji wangu.
To reverse money paid to the wrong till or paybill number, press 2.
Mwenzangu Otieno Rogers, wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
For M-Pesa statement,
Ukiingia pale katika mitandao za kijamii
Naam.
press 3.
utakuwa unabonyeza tu pale, utakuwa unabonyeza tu Roji Otieno Rogers, utakuwa unanipata iwe TikTok
To unlock your M-Pesa account, if you've forgotten your M-Pesa PIN, press 1. If you've locked your
Naam.
iwe wapi na wapi, utakuwa unanipata.
M-Pesa account, press 2.
Wacha tuwatafute Safaricom,
Naam.
acha tuwatafute wana Safaricom.
Please wait on the line as your call is transferred to the next available agent.
Tuone wanasemaje about the regrettable moments.
The call may be recorded for quality purposes. Dear customer, we value your feedback. As a result, we may ask you a few questions regarding the quality of service we offered at the end of your call.
Wacha tusikie. Unajua wanasema kwamba wana Safaricom ndio watu wengine ambao wanachukua muda sana kupokea simu.
Thank you. You're
Sasa wacha tupigie kelele huko.
Jambo, my name is Samuel. Thank you for contacting Safaricom.
Okay, thank you. Huyu mi naitwa kaka Otieno Rogers
Yes, Rogers.
na nipo katika studio Kakamega, niko na mwenzangu ndani ya studio
Nakwenda kwa jina Presenter Crazy the Show Master.
Yeah.
na tumepiga pale. Unajua ikifika wakati kama huwa tunapigia kampuni, na leo tumeamua kupigia the Safaricom company.
Yes. Okay.
Naam.
Na labda ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel.
Okay, Samuel pale huwa tunapiga na tunauliza yule mtu ambaye atapokea simu, tunamuuliza the regrettable moments
Yes.
Moments.
katika maisha yake.
The regret.
The regrettable moment katika maisha yake.
Okay.
Naam.
I think according to me, the time that I can regret
Naam.
Yes.
is the time nilijaribu kuapply kazi
Aha.
and unfortunately I failed.
Naam.
So I think that is the time na regret, and kitu ambayo tu iliniangusha ilikuwa kidogo. Not that I didn't pass, but there's something that I had forgotten at home. So I think that is the only time I regret in my life. Yes.
Na labda pale kulingana na swala kuhusu Safaricom, labda unaweza tuambia ni kipi ambacho labda huwa tuelewi kuhusu Safaricom ambacho ungependa kupitisha ama ungependa kuambia mwananchi ambaye anasikiza?
Okay, one is that Safaricom, we are transparent, and there's a narrative that normally goes out that maybe we give out customers' details and all that, but we do it according to the law of the land, and we don't actually access your details or give out any details without the consent of the government or if it is not within the law. So the customers' details are very safe. Again, another thing is Safaricom is a good network. Now that we have some offers all the way from making calls, also internet. We are also very affordable and all that. Yeah, because you right now, for instance, you can make a call using maybe 20 shillings. You subscribe to 20 minutes. You see, when you calculate, that is around 1 minute per one bob per minute, which there is no any other network that can provide that. Yeah, so it's only that maybe customers don't know to maybe subscribe, but in real sense, we are that cheap here.
Naam.
Yes, sir.
Na labda tu mwenzangu, labda nikikuuliza swali hii, umesema kwamba wakati una apply ile kazi, labda tu kwa faida ya msikilizaji, uli apply kazi ipi na ulisahau nini?
Umesema ukiapply kazi?
Umesema kwamba kwenye regrettable moments umesema kwamba nilikuwa na apply kazi lakini nilikosa. Je, uli apply kazi gani na ulisahau nini nyumbani?
Ilikuwa kazi ya IEBC. Yeah.
Okay. Na labda
Na kuna certificate moja nilikuwa nimesahau pale. I thought it's not that important, but it was very important. Yeah.
Na labda pale kutupa tuka encouragement kabla tupate kupotelea.
Okay, encouragement that I can give out is one, we continue using Kwanza Safaricom line. This is the better option. All the customer details are very safe. Two, never give up in life.
Okay.
Yes.
Na labda tu kwa ile msikilizaji ambaye amekopa ama tunasema kwamba ameokoa ile credit, je, unaweza msaidia vipi kuhakikisha kwamba analipa ile credit kwa wakati?
It's okay. We give 5 days to repay the Okoa. And obviously you unakopa ile ambayo unaweza manage to maybe repay within the 5 days. Still the same, if maybe by chance umeokoa mingi, we still have an option ya kulipa pole pole. Like maybe umeokoa 100, ukiweka 50 shillings, tutaweza deduct 25, you remain with the rest of the 25. Another time you top up, we take half of it. So we are very friendly when it comes to repaying Okoa Jahazi. Yes.
Naam, asante sana ndugu kwa muda wako.
Nimeshukuru sana kuongea na nyinyi na asanteni pia kwa wakati wenu. Asante kupiga Safaricom. Tunawatakia mchana mwema.
Nanyi pia.
Haya, asanteni.
Yani pale wamekuwa wana Safaricom.
Naam.
Yani kijanangu ukaamua kuuliza kuhusu Okoa ama Okoa inakusumbua ndugu yangu?
Unajua sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya.
Jamani, Okoa inasumbua kijanangu.
Ngoja kwanza. Otieno Rogers.
Yes sir.
Umelipa Hustler Fund?
Ndugu yangu.
Umelipa Hustler Fund, nimekuuliza. Mpenzi mtazamaji, unaona mwenzangu Otieno Rogers anacheka cheka, ni inamaanisha kwamba hajalipa Hustler Fund. That's why nimeuliza mwana Safaricom jinsi ya kulipa Okoa.
Nakwambia, unajua mimi nilikuwa nadhania kwamba jinsi ya kulipa si ulikopa mwenyewe. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, tafuta mihela, lipa Okoa Jahazi.
That's why nimekuuliza.
Tafuta pesa, lipa Okoa Jahazi.
Ngoja. That's why nimekuuliza. Umelipa wa Hustler Fund?
Haya, mpenzi msikilizaji, umelipa Hustler Fund?
Hata wewe kama hujalipa, basi hata kama ni Okoa, jitahidi ulipe.
Ulipe.
Lakini kumbuka kwamba imekuwa ni The Regrettable Moments, tumekuwa tunazungumza na the Company.
SAFARICOM
Mie naitwa Kaka Otieno Justus, kipenda kijana kupenda pale, ukipenda the suspect is my name.
Siku zote nasalia kuitwa mtoto wa nyumbani, presenter Crazy the Show Master.